Abiria ni mayai bila shaka. Kwingineko, gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir ameendeleza pingamizi yake dhidi ya uuzaji muguka katika eneo hilo. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa kuwawezesha vijana kwa jina Mombasa Yangu, kumradhi, unaolenga kusaidia kubuni nafasi za kazi, Nassir alisema hatobabaishwa na wapinzani wa marufuku hiyo, akisisitiza kuwa muguka una madhara yake.
Uzinduzi wa mpango huo wa kuwawezesha vijana unatarajiwa kubuni nafasi za kazi kwa angalau vijana 2300 katika kaunti ya Mombasa. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango huo kwa jina Mombasa Yangu, gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir alitoa wito kwa watakaofaidika kuwajibika na kumakinika.
Mkitoka hapa, kuna wale ambao kwamba watakuwa assigned katika baadhi ya masipitali. Hatuambii mwende mkadunge masindano, lakini kuna wale ambao kwamba ni mama zenu, kuna wale ni ndugu zenu, ni wajazito. Si baya wewe ikiwa utaweza kumsaidia ule mjamzito, uhakikishe umemshika mkono.
Na ni katika hafla hii alirejelea swala la kupiga marufuku muguka, akisema hatolegeza kamba katika vita dhidi ya uuzaji muguka katika kaunti hiyo.
Hatutaki muguka yaingie katika mji wetu wa Mombasa, msimamo ambao kwamba tutaendelea nao sambamba.
Na Gavana Abdulswamad Sharif Nassir hatishwi kwa sababu wanajeshi nyuma yake. Tumesema amekataa mgoka na sote hatutaki mgoka kwa sauti moja.
Sisi tumelizungumzia swala la migoka mihadarati. Kumetokea kejeli nyingi sana kuhusu sisi, kuhusu gavana, lakini sisi tumesimama na msimamo mmoja na mpaka leo tunasimama na msimamo mmoja kwamba hatuutaki muguka ndani ya pwani, hatutaki.
Mapema wiki hii magavana kutoka kaunti sita za pwani walikataa kukutana na waziri wa kilimo Mithika Linturi kwa mazungumzo ya kutafuta suluhu kwa mzozo kuhusu biashara ya muguka. Nikiripotia Dira ya Magwiji kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdulaziz Abeid.